الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi mbili ndio aya za mwisho za Suratul Kahf, na twaweza kudai kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo ndio siku ambayo tutaihatimisha Suratul Kahf baada ya muda mrefu kujaribu kuyaeleza yale yaliyomo ndani ya sura hii kwa kadri ya uwezo tulionao. Aya hizi mbili zashiria mambo matatu ama manne. Kitu cha kwanza kinachozungumziwa hapa ni upana wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ambayo yashiriwa hapa ndani. Nukta ya pili yazungumzia upana wa ulimwengu ambao ameuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upana wa ilmu yake na upana wa maumbile. Hii ni nukta yazungumziwa hapa. Kisha yaenda kuzungumza masala ya utumi. Nukta ya tatu, utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika masala ya utumi wa mtumi, nukta hii ya tatu yagusia mambo mawili. Ya thibitisha kwanza ubinadamu wa mtumi, kwamba namna anavyokuwa katika fikra zenu, namna mutakavyokumtukuza, asitoke katika ubinadamu. Kisha katika nukta ya tatu, baada ya kushiria ubinadamu wa mtumi sallallahu alaihi wasallam, yashiria pia kwamba pamoja na kwamba ni binadamu kama nyinyi, ana kitu cha zaidi ambacho kwamba nyinyi hamuna. Haya nitayafungua zaidi. Kisha mwisho, nukta ya nne yazungumzia masala ya kitu muhimu kitakacho kuokoa watu siku ya Kiyama. Ni nini? Ni kitu gani cha kimsingi ambao ndio chaweza kutegemewa katika kumwokoa mwanadamu? Ikhlas. Ndio mwisho akafunga kinena, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hizi nukta nne. Nukta hizi nne ndio zamaanisha khatima. Na siku zote wataalamu wa upangaji wa maneno, manahij ya khitaba, kiwa wataka kutoa khutba, wataka kulieleza jambo, wanena kwamba mazungumzo kwa mtu ayuwao kuzungumza Hupangwa katika mambo matatu. Khutba yoyote kwanza au mazungumzo yoyote yana kitu kawaida huwa mkuli wa mukaddima, utangulizi. Kisha yana na kitu huwa mkuli wa khatima, cha kufunga maneno. Kisha na baina ya utangulizi na khatima ya maneno ndio kuna maudhui yenyewe. Lakini utangulizi haufai kuwa mbali na maudhui, na khatima haifai kuwa mbali na maudhui. Na hizi zitu ziwili ndio zitu muhimu sana zenye kuyafanya maudhui ya faulu au ya feli. Sasa tukijaribu kuichambua Suratul Kahf kwa zipimo hizi, Suratul Kahf ilikuwa ina mukaddima, Suratul Kahf ina khatima, ndio hizi aya mbili, na ilikuwa ina maudhui katikati. Maudhui ya Suratul Kahf tumenena ni qasas, zilikuwa zikizungumzwa, ni kisa cha Ashabul Kahf, kisa cha Nabii Allah Musa, kisa cha Dhul Qarnaini, kisa cha wale watu wawili, mmoja alikuwa na mabustani tajiri, mmoja alikuwa maskini. Kwa ufupi ilikuwa ni ziswa zenye mazingatio na madarasa. Lakini katika utangulizi wa Suratul Kahf, kitu kiloweza kutupwa mapema kama makumbuka ni masala ya utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na Qur'ani aliyopewa kama chombo cha kuweza kuongoza umma wake na binadamu kwa jumla, na watu walimpokea kwa upinzani namna gani. Utangulizi ulikuwa uko hapa. Katika kumpinga wale wakawa watampekea maswali kumjaribu elimu yake, ndio yakazaa zile ziswa. Walimuuliza kuhusu Ashabil Kahf, wakamuuliza kuhusu Dhul Qarnain, wakamuuliza kuhusu Ar-Ruh, wayasalunaka anir ruh. Sio sababu ya kuteremka Suratul Kahf. Kumwangalia ilmu ya bwana mtumi, yakajibiwa yale maswali. Baada ya kujibiwa yale maswali, ikaja khatima. Sasa angalia zile nukta nne zinavyoingia kuonesha upana wa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musije kutujaribu, Mungu awaambia, situngezi swala zenu ziwili zitatu, sijui mwataka kujua Dhul Qarnaini, mwataka kujua masala ya Ashabul Kahf, ili kupima ilmu ya mtumi. Na ilmu ya mtumi ni ilmu yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Kwa hivyo ilmu ya Mwenyezi Mungu ni pana kwa zaidi ya fikra zenu mmezoweza kwenda kushauriana na Mayahudi ati mutunge maswali yaje amshinde mtumi kuyajibu, anayepokea wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Angalia vile zinavyofungamanishwa sasa. Pili, nyinyi huiona kumjua Dhulqarnain na masala ya Ashabul Kahf na kisa cha Nabii Allah Musa kwamba mumeyua yote. La, ulimwengu ni mpana zaidi ya hapo mnapokusudia nyinyi. Nyinyi pia hamujaona kila mahali. Anayestahiki kumjaribu mtu katika mambo ni ule ambao yeye ameyayua yote, kisha amjaribu mwingine kwamba ayayua ama hayayui. Nyinyi mlioyayua katika ulimwengu mnauona, hata 1% hayasikilii. Kwa hiyo ilmu ya Mwenyezi Mungu ni pana na ulimwengu ni mkubwa kwa kadiri mnavyoona nyinyi. Kwa Dhulqarnaini tu peke yake kuna mambo mengi yamepitika hamuyayua. Na huyu munayemuuliza akishindwa kujibu maswala yenu hayampomoshi, kwa sababu huyu ni binadamu kama nyinyi, ana zipimo za kuweza kuyua mambo na kutoyua kama binadamu. Lakini pamoja na kwamba nyinyi mwamuona ni kama binadamu, hawezi kujua mingi kama yeye, lakini aweza kujua mingi ukimwangalia kwamba yeye hupokea nini? Wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio qul innama ana basharun mithlukum, hata kama nimeshindwa kujibu maswala yenu sipomoki, kwa sababu mwanadamu ana zipimo, awe ni mtumi, awe ni imamu, awe atakao kuwa, ana hudud ya ilmu yake. Kuna mambo hawezi kuyayua, na kutoyayua kwake mambo yale hayamwangushi, hususa ikiwa mambo yale hayaambatani na kazi yake, hayaingii katika zile wanazoziita leo muahilat, qualification za utumi. Naam, lao mulikuwa kumuuliza swala la kisharia akawa hayui, lao mulikuwa kumuuliza matatizo ya uongozi akawa hayayui, yatakosoa na yatapomosha utumi wake. Lakini mkuja kumuuliza zamani nyumba ilikuwa imejengwa kwa ghorofa ngapi, ayue asiyue, yatachangia nini haya? Na haya katika maisha yetu yako sisi, haya katika kutesti watu. Mathalan daktari, kama daktari ili aweze kukutibu wewe maradhi yako, ana mambo lazima ayayue, na akitoyayua haya hawezi kusilihi kuwa daktari. Lakini sio nyinyi musikie kumekuya daktari mpia, mukatoka kikundi wenye akili, mukakusanya maswali, mukanena ngoja tuende tukamjaribu. Mkienda mkamuuliza ule daktari kwamba Bajuri iko wapi? Ni mgeni ameingia. Kashmiri iko wapi? Mtaa wa Mkomani ni upi? Hapa Amu kuna makabila gani na ni yapi na yapi? Na akawa maswali yake yote la a'lam, sijui. Baada ya kwamba swali la kwanza amefeli, swali la pili feli, mtoke mwende kwamba huyu daktari hatufai. Makosa hiyo, kwa sababu yeye hakuya kuwaongoza watu barabara, wala hakuya kuwayua makabila, wala kutaka kutibu mtu. Hakuna mchango wowote unaosaidia kuyua kabila lake, kwamba huyu akiwa kabila fulani akishikwa na malaria dawa zake zitakuwa sampuli nyingine, na akiwa ni kabila fulani akishikwa na malaria dawa zake zitakuwa sampuli nyingine. Hakuna dakhala yoyote ya kujua ukabila katika kutibu. Kwa hivyo maswali waliyompekea Mtume sallallahu alaihi wa sallam yalikuwa ni maswali yako nde ya kazi yake, ya kujua historia nyuma kulipita mtu wa mkulu wa Dhulqarnain, alikuwaje, aliishi vipi. Alikuwa haweza Mtume kujibu la a'lam, na wala kujibu kwake la a'lam haimfanyi yeye asistahiki kuwa nani, kuwa mtumi. Sababu hizi katika muahilati za utumi. Mtume ametumilizwa kuongoza watu, ametumilizwa kuwafundisha watu sharia, ametumilizwa litubayina linnasi ma anzalna au ma unzila ilayhim. Kwenda kamuuliza aya kana sijui maana yake, hafai kuwa mtume, kwa sababu kazi yake moja ya utumi ni kufasiri Qur'ani. Ndipo hapa aya ikamwambia qul innama ana basharun mithlukum, sio mimi ni binadamu na ubinadamu wangu kuwa mtumi hauondoki, nina zipimo fulani. Naam, kwa Mungu akitaka nijue ya zaidi aweza kunijulisha, yanayohusuo ni lazima nijulishe mimbabil hikma, wa ila nitaongoza vipi? Na yasonihusu aweza kunijulisha mimbabil minna, kwa neema tu zake aniulizishe ilmul ghaib na mambo yaliyopitika, na hapo kwenye tumbo lako kuna nini. Mfano mtu anamuulize mtume ameshiba mtana, amwambie ya Rasulullah, ili wewe nikujue ni mtume, ananiambia hapa nimekula nini nani nani. Subhanallah, ana illa basharun. Mtume atajibu mimi ni binadamu, siwezi kujua kuna nini matumboni mwako, wala haipunguzi kitu. Na Mungu akitaka kumjulisha atamwambia walikuwa ni wali, ni sima, ni maharago, ni nyama, ni nini, atamwambia. Ndio hii khatima iliyoko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia mtume qul, baada washauliza maswala yao washajibiwa, sasa waambie qul, wasijaribu ilmu ya Mungu, sababu wao wamekujaribu wewe kumjaribu Mungu, kwa wewe huwezi kuyayua mambo haya. Qul, waambie hao, law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Waambie hao, lau hii bahari munayoiona yote itakuwa ni wino wa kutiwa kwenye kalamu ambazo zataka kuandika mambo ayayuwao Mungu, habari aziyuwao Mungu, basi bahari itakauka na imalizike Na itakuwa ilmu ya Mungu bado haijamalizika kuelezwa yote. Qul law kana albahru midadan likalimati rabbi, lau ilikuwa bahari ni wino, midad ni wino, hibr, likalimati rabbi, kwa matendo ya Mungu, kwa sababu kalima hutumika kwa maana si neno, ni tendo pia, utendakazi wa Mungu, ilmu ya Mungu. Kama pale Mwenyezi Mungu alipomwamkua Nabii Allah Isa ni neno, kwamba ni kalimatun alqaha ila Maryam, ni neno. Ili neno limewapoteza Wakristo kiasi fulani. Kirudi katika Yohana nafikiri, sio hunena mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, sio, na neno likawa Mungu. Kwa Kiarabu yasema fil bidaya kanatil kalima wa kanatil kalima inda Allah wa kanatil kalima hiya Allah. Neno la Mungu ni maana zitendo za Mungu, kwa sababu maneno, kalam, ni kitu kinachotumika kudhihirisha yaliyostamana. Mimi naweza kuwa nina fikra, nina ilmu, ilmu hii kuweza kuidhihirisha wewe uiue, natumia wasila wa nini? Wa maneno. Kwa hivyo maneno yadhihirisha elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake yadhihirishwa kupitia zitendo zake. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonesha aya zetu, dalili zetu, matendo yetu. Hayo ndio maneno ya Mungu katika pambizo, ardhi angalie mbingu, na katika nafsi zao, mpaka iwabainikie wao kwamba haya ni kweli. Kwa hivyo kila tendo la Mungu analolitenda ulimwenguni lastahiki kuwa mkuliwa ni nini? Ni kalima. Kwa hivyo lau itakuwa bahari ni wino wa kutaka kuandikia maneno ya Mungu, basi bahari ingelimalizika ikakauka, na mambo ayayuao Mwenyezi Mungu na matendo aliyoyatenda hayatoshi kuandikwa na ile bahari. Bahari itamalizika. Na aya ya sampuli hizi ziko nyingi kwenye Qur'ani, kama neno la Mwenyezi Mungu alitupotuambia katika Suratu Luqman. Kuna aya kama hii, lakini imeongeza hapa, imetaya wino tu, haikutaya kalamu. Kwenye aya ya Luqman anena walau annama fil ardi min shajaratin aqlamu, lau miti yote iliyoko katika ardhi itafanywa kalamu, mimea yote ifanywe kalamu, kisha walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, na bahari ndiyo yaipa wino au yazipa wino kalamu hizo ambazo idadi ya miti iliyoko kwenye ardhi, na kukawa kutakuwa na bahari saba baada ya hizi mnazoziona nyinyi, yani zikikauka ziongezwe tena, zikikauka ziongezwe tena mara saba. Basi ma nafidat kalimatullah, hazingemalizika zilma za Mwenyezi Mungu, haingemalizika ilmu ya Mwenyezi Mungu wala matendo ya Mwenyezi Mungu. Hizi ni lugha ambazo leo wanariadha hutumia lugha nyingine. Ni hizi ni zile lugha za hisabu usoweza kuinena. Hata vijana watoto wanao shindana. Utasikia yule kijana anambia mimi nitamwambia babangu anipe shilingi 20, yule anamwambia mimi nitamwambia babangu anipe shilingi 100, yule atamwambia nitamwambia babangu anipe shilingi 1000. Watataja hisabu, watafika mahali uwezo wao wa kuijua hisabu hawawezi tena. Utaona lugha zimekuwa mimi nitamwambia babangu anipe jumba tele senti. Si huja lugha sampuli hizo? Yani huu msikiti wote hapa uyai senti. Hana uwezo wa kutasawari ile namba ambao yeo lau utaweka moya, uichore moya, uipe sufuri, takwambia ni 10, uiongeze sufuri itakuwa 100, ongeze sufuri itakuwa 1000, 10,000, laki, milioni, bilioni, mpaka itakwenda sijui ngapi. Sasa lau ile moya yachorewa sufuri, Kwa masafa ya kilomita 1. Pata karatasi ndefu yenye masafa ya kilomita 1, kisha karatasi ile andika namba 1 na nafasi ilobaki ya ze sufuri itakuwa ni ngapi? La yumkin tasawuruhu. Sasa Mungu badala ya kutumia lugha hii amekwambia wewe ondosha, sikwambia andika moya wala andika sufuri kwa kadiri ya kilomita 1. Mimi nakwambia kalamu moya siwaweza kuandikia sufuri za kilomita 1? Kalamu moya. Mimi nakwambia miti yote ya ardhi yakiwa kalamu, sikwambii kalamu moya ambayo yaweza kuandika sufuri ya kilomita 1, ikushinda wewe kuitasawari hiyo hisabu. Mimi nakwambia Mwenyezi Mungu anena, tukua miti yote ya ardhi ifanye kalamu na bahari zote zilizoko kwenye ardhi zifanye wino, na ikikauka tutakuongeza ya pili na ya tatu na ya nne, min sab'ati abhurin, mara saba. Hizo kalamu na hono wino tutakao kukupa, andika hizo sufuri. Basi haitoshi kukueleza wewe idadi ya anayoyajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazitoshi. Hii ndio maana, yani iko fauka tasawur, kwa juu ya tasawuri ya mwanadamu kuweza kufikiria kwa upande mmoja. Upande wa pili, Mwenyezi Mungu ataka kutufahamisha katika aya hii kwamba ametumia kalimat. Mungu ana ilmu sampuli mbili au sampuli tatu, lakini msingi ni mbili niitakao mimi. Ana ilmu ya kuyua yaliyokuwa makana, ana na ilmu ya mayakun yanayoendelea sasa hivi, ana na ilmu ya ma sayakun kabla an yakun, yatakaokuwa kabla haya yao. Anayoyazungumza hapa Mwenyezi Mungu azungumza elimu ya yaliyokuwa, bas hajazungumza elimu yatakao kuwa, na ndio ametumia neno kalimat. Kalimat tukifasiri kwa maana yamezotendeka, matendo yashatendwa na Mungu. Lau mtatumia bahari haitoshi kuyayua, bata ambayo hayayajiri anayoyayua yeye. Hii yamaanisha nini? Yaliyotendeka ni mingi, ulimwengu ni mpana kiasi kikubwa sana tunavyojua sisi. Na mimi sitaki kuyarudia mambo haya, minal asaf, katika tafsiri ambazo nilizichokea sana na minal asaf zikapotea kabla ya miaka 5 takriban, katika mwaka wa 2001 ama 2002, katika darasa likuja kuifasiri Ayatul Kursi peke yake. Kumbuka kulikuwa takriban kaseti 16 17, lakini minal asaf sijui zimebakia 2 au 3, zimepotea potea hizi kaseti. Katika kueleza arsh ni nini na kursi ni nini, yaeleza ukubwa wa huu ulimwengu zaidi tunavyouelewa sisi, ni mpana sana. Na nakumbuka katika kuieleza darasa hii, wakati nilipokuwa nafanya bahath, nilipata riwaya ambayo yanukuliwa kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam au al-Imamu al-Baqir, wakati alipoulizwa ni nini kursi na ni nini arsh, akajibu madhumuni ya riwaya kwamba kursi ukiilinganisha na huu ulimwengu munaoishi nyinyi, munaoiwa nyinyi, ulimwengu wote unaweza kuutasawiri wewe na nyota na nini, ukiulinganisha na kursi, mfano wake ni kama mfano wa kulinganisha halaka ya khatam, ringi ya pete. Hivi asema Imam Sadiq, halaqatu khatam fi sahra, kuwa hii ringi sasa hivi itupe kwenye jangwa. Hebu itasawari ile ringi katika ile jangwa imetukua nafasi gani? Jangwa kubwa.
Huo ndio ulimwengu unaojua wewe ukiulinganisha na kursi, ambao ni ulimwengu mpana zaidi. Kisha akaulizwa wamal arsh, akajibu al-Imamu Sadiq akituambia kwamba al-kursiyu sasa ikilinganishwa na arsh ka halaqati khatam binisbati ila sahra, ile kursi ambayo ni kubwa ukifananisha na ulimwengu wetu, ile ile ukiifananisha na arsh ni kama mfano wa ringi ya pete. Kwa hivyo ni maana ulimwengu alouumba Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya mato yetu yanayoona kwa mara 100, au nikwambie mara 1000, au nikwambie lau kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Hii ndio Mwenyezi Mungu ataka kutueleza. Kwa hivyo nyinyi msende mkaenda mkafanya mitingi yenu mkatukua Dhulqarnaini, una mambo mingi ambayo hugunduliwa yeo mengine na huenda kuvumbiliwa. Qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum, waambie hao kwamba wewe ni mwanadamu, tumi ni mwanadamu na ana sifa zote za dharura ambazo anazo mwanadamu. Ana mwili, hulala, ana akili, akili yake ina zipimo za kuweza kujua, ingawa yatushinda sisi, lakini haimaanishi yajua kila kitu mpaka Mwenyezi Mungu atake kumjulisha. Kwa hivyo wasikutoe kwenye ubinadamu, wasikuulize masuala nde ya ikhtisasi yako, wasikufanye ni Mungu wa pili katika ardhi. Waambie kul innama ana basharun mithlukum, tofauti yangu mimi na nyinyi basi ni moya tu, yuha ilayya, mimi hupokea wahi. Taban tofauti hii utaiona ni toto, lakini ni tofauti kubwa sana. Na hapa ndipo kuna matatizo makubwa kati ya Waislamu katika baadhi ya fikra, na watu wengi hupenda kuitumia aya hii wakati kukiwa na mijadala kwamba nyinyi mtukuza mno mtumi, Mwenyezi Mungu mwenyewe amwambia innama ana basharun mithlukum yuha ilayhi, hupoa wahi. Wao walifanya jambo la kupoa wahi ni jambo dogo, sikuletewa zawadi kutoka Mombasa. Wahi ukiweza kuutasawar maana yake na ukaweza kuelewa huwa vipi mtu mpaka akaweza kupokea wahi, ni mpaka awe na uandalizi fulani, si Mungu uteremsha tu, ni mpaka chombo kiweze kupokea. Lau chashindwa kupokea kitalipuka. Sheikh, wewe angalia ile jabali lilikuwa iye, angalia Mwenyezi Mungu atuambia nini kuhusu jabali. Nabii Allah Musa alipomwambia arini anzur ilaika qala lan tarani walakin unzur ila jabalin fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla subhanaka allahumma. Ile alqudra alilahiyya, ule uwezo wa Mwenyezi Mungu ilipodhihiri kwa lile jabali, ja'alahu wa kharra Musa sa'iqa, na wale walikuwa wafuatane naye wote walikufa. Walikuwa watu 40, kwa sababu alikwenda yeye tu kamuona Mungu, akirudi akamwambia nimemuona, angalikwambia tutaiwaia sisi. Sababu wale walikuwa wamempa challenge Nabii Allah Musa kwamba ukitaka tuamini, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, sio? Sasa Nabii Allah Musa akamwambia nitagulieni watu kila kitwa cha kabila, wale watu muhimu ambao nyinyi mwaamini, ili wakirudi wakinena ni kweli tumemwona Mungu nyote mtaamini. Akataguliwa watu, sijui walikuwa ni wangapi, ni 40, akaenda nao ili wamuone Mungu, warudi waambie kweli tumemuona, sote tukubali. Wakafizanya wote.
Ikabidi Nabii Allah Musa amuombe Mungu, ya Rabbi wafufue twari hili, manake mimi nimewatukua hawa na hawa ni katika zitwa za umma, nimekuya huku ili nirudi wathibitishe wema na Mungu. Nikirudi na habari kwamba wamekufa wote, itakuwa ni nini maana yake? Nimekwenda kuwaua, na athari zake mbaya ni nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawafufua ili warudi. Sasa masala ya kuweza moyo wa mwanadamu na akili ya mwanadamu kuweza kuungana na mbingu, kuweza kuungana ilmu yako na ilmu ya Mungu, ikapokea chombo chako kikapokea maarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu moya kwa moya, yataka chombo ambacho kimekuwa kiasi kikubwa chaweza kupokea. Ni kama kukipa chombo cha spaki yeo, utaona wewe ukinunua blender, ukinunua simu, ukinunua chombo chochote cha spaki, umeandikiwa pale kuna volt fulani za kuweza kutukua, kuna za 240 na nini, lakini ukizipa moto zaidi ya pale, na ndio utaona baadhi ya zombo hubidi ziwekewe adapter, haziwezi kutukua spaki moja kwa moja. Angalia leo mobile huwezi kuitoa spaki moja kwa moja ukaitia kuichaji, lazima kuwe na nini, na kitu cha kupunguza, transformer sijui nini ile cha kuipunguza. Ni kama sisi na si kama sisi. Na hapa ndipo pale maneno ya Ali al-Habshi yanapokuwa mahala pake, aliponena basharan la kalbashar. Wale wasoma mantiki mando mando waweza kuambia hii ni tanaqudh, sio? Hii ni ijtima'un baina naqidain. Itakuwaje yeye ni bashar na kipindi hiko hiko si bashar? Lakini Ali al-Habshi hakunena si bashar. Angalia ni uzuri, hakunena ni basharan wala basharan, amenena ni basharan la kalbashar, ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu wa kawaida. Kuna tofauti baina kunena ni mwanadamu na si mwanadamu, tanaqudh. Kuna na tofauti kunena ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu wa kawaida. Nafikiri tumeelewana uzuri mpaka hapa. Kwa nini si mwanadamu kama kawaida? Ukimwangalia mtume kimwili ni mwanadamu, ana nyee kama wewe, ana kitwa kama wewe, ana maguu kama wewe, hulala kama wewe, huenda haja kama wewe, hushikwa na ndaa kama wewe, kama vile walivyonena. Vipi sisi tutafuata mtume yaakulu wa kama naakulu wa yamshi fil aswaq, sijui hushikwa na maradhi na nini? La, ni binadamu, lakini si kama wewe kiruhu, kimoyo, kiakili. Ni kama wewe kimwili. Ni basharan min an-nahiya al-jasadiyya la kalbashar min an-nahiya al-ma'nawiyya wal-aqliyya wal-ruhiyya. Ni mwanadamu kimwili, si mwanadamu. Na hii ndio maana qul innama ana basharun mithlukum, tofauti yangu mimi na nyinyi nini? Yuha ilayya, mimi napokea wahi ambao unaambia mimi annama ilahukum ilahun wahid. Wateni mijadala ya Dhulqarnain, niangaliani mimi kama mtume kwa nina zipimo. Na hapa mimi ndipo nitaka kuja kufunga Suratul Kahf ilivyoanza. Makureshi wanashaka na mtume, mtume awaambia msinipime kwa zipimo hizi, nikitumia mfano wangu, niangaliani kama daktari najua kupoza watu, niangaliani kama daktari nahudumikia watu kisawasawa, elimu yangu naiua, munifuate, msinetee mimi mambo ya kujua mambo yasiyonuhusu. Na nyinyi niangaliani mimi kama mwanadamu ambaye nimekuja na wahi wa kuwaongoza nyinyi, munifuate, muate mizozo na kutaka kuniuliza Dhulqarnain na nini, nifuatani mimi message yangu niliyokuja nayo, inna annama ilahukum ilahun wahid. Watani au masanamu, watani kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo faman kana yarju liqaa rabbih, ule ambaye kwamba ana hakika kwamba kuna siku ya kiyama. Na kuwa na hakika kuna siku ya kiyama ni sharti uwe na hakika kwamba uko Mungu.
Hawezi mtu kuamini kiyama kama hayaamini Mungu. Ule ambaye ana hakika kwamba ilahukum ilahu wahid, ule ambaye kwamba ana hakika kwamba mimi ni mtume, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia, ule ambaye ana hakika haya mafundisho yangu nilokuya nayo ya kweli, natija yake atakuwa na hakika kwamba kuna siku ya kiyama. Faman kana yarju liqaa rabbih, atakayekuwa na hakika na kupambana na Mola wake siku ya kiyama, falyamal amalan salihan. Hii ndio natija. Yoyote mwenye hakika ya yambo hujiandaa. Pengine utaniambia mbona kumetumiwa neno la yarju? Wewe wafasiri hakika, sababu raja ni kutarajia, sio? Hakuna. Bila shaka neno yarju hapa la kusudiwa hakika, lakini Mwenyezi Mungu ametumia taraji kwa maana hata kama hamuna hakika, lakini matarajia. Kuna wakati mimi nina hakika, mathalan kama leo utangazwa, Mungu atulinde, mahala fulani katika ardhi kesho kutapiga mtetemeko wa ardhi, hisabu zimenena sawa sawa, hiyo ni hakika. Kama mwanadamu mwenye akili utafanyaje? Utajiandaa. Nakumbuka safari moja tulipokuwa Libnani kwa masomo, ilipiga mtana, piga daraja 3 sijui ni daraja 4, tukatangaziwa kwamba itakuja irtidada aksi, wanena ile kipija mara nyingine hurudi ya pili, na ikatarajiwa kwamba ile irtidada aksi itakuwa ya nguvu zaidi. Nakumbuka usiku ule sote tulitoka muini, sababu huwa wakikunasihi uondoke kwenye majumba, uondoke kwenye zitu ambazo zaweza kuangukia. Watu wote wakatoka kwenye ufuo wa bahari. Sababu ufuo wa bahari pia kuna na kupanda mai, sharti uangalie, lakini tuangalie la sahali, yani tutakwenda wapi? Hii ni kwa sababu gani? Ima wewe una hakika hata kama watarajia una 10% ama 20. Na ndio wale wataalamu wanena al-ibra laysat biquwwati al-ihtimal, al-ibra binawiyati al-muhtamal. Msingi wa kuzingatia si asilimia kubwa unayoitarajia. Asilimia si muhimu, muhimu lile unalolitarajia liko na ukubwa kiasi gani. Niwape mfano. Wewe waweza kwenda mahali ukaambiwa bana, ukilala hapa 90% wewe waweza ukashikwa na malaria. Kama Mwafrika tulozoea malaria, hata tulalishwa na malaria, tukwenda tukula malaria. Angalia unalolitarajia halikutishi. Kwa hivyo ile 90 japokuwa ni kubwa haikupi wewe uzito. Lakini nenda mahali mwambie kulala hapa kwa tarajiwa 10% utashikwa na ukimwi, japokuwa ni 10%, sawa? Hutoiangalia wewe hii ni 10%, utaangalia linalotarajiwa ni lipi? Ni kifo. Kwa hivyo utakimbia pale mahala hatua 100. Tumefahamiana? Angalia wewe una 90% kwa malaria umelala, una 10% kwa ukimwi umefanya nini? Umekimbia. Hakitasawar kiyama sasa. Tasawar masala ya moto na zinganga ziliyoko ndani na kuketi maisha. Nafikiri hata ukiwa na 1% utaukimbia mara hatua 1000. Ndio Mungu akwambia hata basi ukiwa na rajaa kiakili, hata ihtimali ikiwa ndogo, muhtamali ikiwa ni ya hatari, ufanywa nini? Ukimbiwa. Waman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, fanya amali mzuri, lakini amali peke yake haitoshi. Mwisho ni hini, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asishirikishe katika ile ibada ya kumwabudu Mola wake mtu yoyote. Shirki inayozungumzwa hapa si shirki ya kuabudu sanamu. Shirki inayozungumzwa hapa ni shirki ya anayemwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ni ile aliyotuambia Mwenyezi Mungu, wama yu'minu aktharuhum illa wahum mushrikun, hawaamini wengi wao Isipokuwa katika hali yao ya kuamini wana shirki. Aya hii aliulizwa al-Imamu Sadiq, vipi mtu ana iman, Mwenyezi Mungu asema ni mu'min, kisha amenena hapo hapo una shirki? Al-Imamu Sadiq akawaambia ni ule Muislamu mwenye imani lakini anaoswali kwa ajili ya watu wamuone uswali, yani riaa, ni ile amali isokuwa na ikhlas. Amali ile ingawa kwa mantiki yetu ya kidunia hatukupoa ruhusa kuwankua watu mushirikin kwa sababu tu huswali watu wamuone, tasema ule ufanya riaa, lakini kwa zipimo za akhira ile ni shirki, sababu wewe hukumswalia Mungu. Na katika kufanya ibada watu watakawe na hadhari sana. Amali salih yoyote, hakuna kitu kinachoathiri katika amalun salih kama nia, ndugu zangu, kuliko wingi. Katika darsa kadha wa kadha mimi nimezungumza katika kuifasiri ile aya ya Tabaraka mwanzo mwanzo, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sio aktharu amala. Na vingi katika mufassirina wameifasiri ahsan, yani Mwenyezi Mungu yuwaangalia zaidi amal kwa nia yake, sio kwa idadi yake. Sio ulikhatimisha Qur'ani juzu 30, hizo zipimo hizo kwa Mungu hazina kima. Sio kwa siku huswali rakaa 1000, zipimo hizo kwa Mwenyezi Mungu hazina kima. Kwa Mwenyezi Mungu ibada yenye kima si kuthra, ni nauia, iko na ikhlasi kiasi gani ndani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi maarufu unena ghalabat au madhmunu riwaya, hata sinukuu makosa hadithi ya Mtume, akusudia kwamba huenda dinari moya ikashinda dinari 100,000. Maarufu ya hadithi, dinari moya huenda ghalabat dirhamun sijui mi'ata dirhamin, namna hii hapo. Yani kwa maana mtu aweza kutoa sadaka dirhamu moya, shilingi moya yani kwa lugha yetu. Mwingine akatoa sadaka shilingi 100,000, kwa akhira huyu wa shilingi moya akaenda akapata thawabu zaidi kuliko wa 100,000. Tumeakusudia ni kwamba si muhimu kuangalia ametoa ngapi, ni kuangalia imetolewa katika mazingira gani na kwa hisia gani na kwa malengo gani. Huyu aweza kutoa 100,000 lakini hakuna malengo ya Mungu, ingawa imevishwa malengo ya Mungu kidhahir, lakini ndani haina malengo ya Mungu. Huyu aliotoa shilingi moya ikawa ina malengo ya Mungu, ikenda ikapata thawabu zaidi ya 100,000. Na hapa ndipo muhimu sana katika ikhlas. Ikhlas ndiyo ruhu ya amal. Ikhlas. Na tutahadhari sana sote kama binadamu, kuna zitu zidogo zidogo pengine sisi hatuzioni zaweza kututia kwenye riaa bila kuzitambua, bila ya kuzitambua. Na ndio utaona kila ibada ambazo mara nyingi haziwezi kuwa na riaa ndani, Uislamu imezipa umuhimu. Mfano salatul layl, kuna kitu kimepoa thawabu kubwa na kipawa mbele katika Uislamu kama salatul layl. Na ukiangalia ukweli wa mambo, salatul layl iko mbali sana na ria. Hata ukataka utaifanya hiyo, labda utoke uamshe watu, au amke siku ya pili barazani utangaze kwamba wewe yana uliswali salatul layl. Giza, watu wamelala, wewe peke yako, wewe na Mwenyezi Mungu, ladha ya usingizi, ugumu wa kuata usingizi, utakuta swala ile ina uzito. Ikhlas ni kitu muhimu sana katika kufaulu, na ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhatimishia Suratul Kahfi kwamba tukitaka kufaulu siku ya Kiyama tuwe na ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lile unaloliamini lolote litakavyokuwa, hakikisha umelifanya kwa ikhlas na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatujalia minal faizina yawm alqiyama, ili tuweze kufaulu Na tuwe na ikhlas na tuwe na amalun salih. Na nafikiri hapa ndio tutakuwa tumesikilia mkomo wa Suratul Kahf, tukitarajia siku zitakazokuja tutakwenda kwenye sura nyingine. Natumai juma litakalokuja tutakuwa hatuna darasa, kama sikukosea. Tuna hafla ambayo yaja na itakuwa ni siku ile ya juma usiku, ambayo ni wilada ya Raihanati Rasulillah Fatimati Zahra alayha salam, ndio siku yake aliozaliwa. Tutakuwa na hafla, lakini baada ya hapo tutaendelea na darasa. Kabla sijafunga kutoa nafasi ya masuala kama yako, mfululizo wetu ilikuwa ni wa kutagua sura. Ndio tunavyokwenda na ile darasa miaka baada ya miaka. Tulianza na baadhi ya sura za juzu ya Amma kama Suratul Fatiha, kisha tukatoka kwenye juzu ya Amma tukatoka Suratu Yasin, tukaimaliza Suratu Yasin, alhamdulillah. Ile tumekuwa na Suratul Kahf tumeimaliza. Swala ni nini? Hatua ya pili, nafikiri kuna rai kadha wa kadha nimepoa. Kuna Suratul Mulk. Sababu tuangalia pia zile sura ambazo zasomwa sana na watu, ambazo wahitaji watu kuziua maana yake, kama Suratu Yasin, Suratul Kahf tusoma kila juma. Kwa hivyo tuko na Suratul Mulk, Suratul Waqi'a, Suratul Rahman. Wengine pia wametoa rai ya Suratu Yusuf. Ni sura ambayo mara nyingi kile kisa cha Nabii Allah Yusuf watu wana haja. Kwa hivyo hizi ni rai ziko, na nafikiri nimezitupa kwenu mpaka tutakapokukutana katika wiki itakayokuja, tuko pamoja, tutakuwa nikiendelea kupokea mawazo mpaka pale tutakapokata shauri ni sura gani tutakao kufuatilia, na kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo ambaye ni memba katika hii darasa, aona katika sura zilotayo ama kuna sura nyingine, ingawa si mawazo yote yatatumika, na ingawa pia hatuwezi kuzifasiri zote kwa pamoja, tutakwenda sura baada ya sura. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La, shirki haimaanishi kufanya jambo kwa ajili ya kumridhisha mwenzako wakati mnapokhtalifiana. Mathalan wewe wakhtalifiana kabla ya kwenda kwenye swala ya juma ama nini, wakati kunapokuwa na ikhtilafu kati ya watu, ukatukua hatua ambayo kulingana na ikhtilafu yaonekana sio, haijawa ni shirki wala haijawa ni riya. Swali ni msukumo uliokusukuma kufanya kitu kile. Mathalan mimi ninapokuwa na mtu tumekhtalifiana, tumeteta, nilipomsikia mathalan amepata msiba au amepata furaha au lolote linalostahiki watu kwenda kumwangalia, mimi ninapotukua hatua ya kwenda kumpa taazia ama kumpa hongera kwa lengo la kubuni undugu, haijawa ni riaa, bali wewe uwapekeshwa na malengo ya Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu ametuambia nyinyi muwe ndugu, nyinyi mshikane, watasimu bihablillahi jamia. Na Mungu hakutukataza kukhtalifiana, ametukataza kuteta. Kwa hivyo mathalan mimi ikiwa ni madhahabi tofauti na wengine, na nikakuta jambo lafanyika na lile jambo japokuwa ni kinyume na fikra yangu, lakini halijafika kiwango kwamba kwangu mimi kuwa ni haramu, sharti tutofautishe. Mfahamiana. Kuna wakati inaweza kuwa jambo ni kinyume na fikra yangu, lakini kwangu halijawa ni haramu pia. Tumeelewana? Wa ila usiende mathalan kumoya, mathalan tujalie, ingawa hakuna fikra hizo, lakini nikufafanulie, watu wameweka tembo huno kwa sababu ya umoya, nikaona mimi niketi ninwe tembo ili tusipate ikhtilafu. La, hakuna masala hayo. Tumefahamia. Kuna mambo ambayo wewe waweza kutanazal nayo kwa ajili ya aham ya kujenga umoya, na mambo yale bado hayajafika kiwango cha kuwa ni haramu kwako hata ukakhtalifiana. Sio, umenielewa? Sasa pale inakuwa wewe waenda katika sa'i Ya malengo ya Mungu. Huendi kwenye sa'i kumfurahisha yeye. Alhubbu fillah walbughdhu fillah. Sijasema kumfurahisha mwanadamu mwendani wako ni ria, ni ibada, ikiwa kumfurahisha kule ni kwa ajili ya Mungu. Tumefahamiana. Kwa hivyo masala ya kuleta umoya, masala ya kwenda katika mambo ambayo pengine wewe wayaona ni kinyume na itikadi yako kwa malengo ya kubuni umoya, haijawa ni ria bado, bali yako katika itar. Naam.
Nimezungumza kuhusu swala la
Naam.
sasa kwamba huu ulimwengu utabomolewa, utavunjwa vunjwa, halafu utasampuli nyingine.
Sana. Ndio.
Sasa watu watakapofufuliwa baada ya ulimwengu ukishabomolewa wote,
Unajua kuna vitu viwili tukizungumza kiwanazuoni. Sasa hivi katika aqaid, katika ilmu al-kalam kuna mjadala mkubwa, na mjadala huu umewagawanya wanazuoni makundi mawili. Hata wa madhhabi mamoya waweza kuwapata pia wamegawanyika. Yani ni rai ambazo huwezi kuzisema ni rai za kimadhahabi kwamba hii ni rai ya Kishia, hii ya Kisuni. La, Mashia wenyewe wamegawanyika, Masuni wenyewe wamegawanyika. Swali muhimu lilioko mpaka sasa ni kwamba je, hii pepo na moto ishaumbwa au hazijaumbwa? Kuna rai mbili katika ilmu al-kalam. Kuna rai yanena kwamba zimezie kuumbwa, kuna rai yanena hazijaumbwa. Wanenao zimezie kuumbwa wana dalili zao wazitegemea. Moya katika dalili wanayoitegemea wanena pepo na moto ni zitu za milele. Sawa? Astaghfirullah, hii ni dalili ya wanenao bado hazijaumbwa. Ikiwa zishaumbwa itabidi zitoweke, kwa sababu kullu man alaiha wayabqa wajhu rabbika dhal jalali wal ikram. Kwa hivyo itakuwa pepo haina tena sifa ya khulud na moto hauna sifa ya khulud. Ili tukwepe suala la kuangamia kwa pepo na moto, kwa sababu kiyama kitatanganya, atakayekubaki ni nani? Ni Mungu peke yake. Ili tusiingie katika tatizo la pepo kutoweka na moto, wakanena basi pepo na moto hazijafanya nini? Hazijaumbwa. Na wale wanenao ulimwengu kuanzia uumbwa ishaumbwa pepo na moto, wajaribu kutoa dalili za miraji za nini, mtume alipokwenda kaona pepo kanini. Sitaki kuingia kwenye mijadala hiyo, nataka kuja kwenye swala lako. Pepo ikiwa imeumbwa ni maana iko mahala, si katika ulimwengu huu tunaoishi. Waila ingelikuwa tumefanya nini? Tushaiona. Moto ikiwa umeumbwa ni maana uko mahala pengine, na hono ulimwengu tumeambiwa ni mpana, ono ni arshi na kursi, basi hatuyaona. Kwa hivyo itakuwa masala ya kiyama unavyouliza wewe ni kama kuna nyumba mbili, hii imejengwa kwa majengo sampuli yake na kanuni zake, na hii ishajengwa tayari kwa majengo, lakini iko tupu. Tumewekwa kwenye nyumba hii ni wakati fulani, kisha hii itapigwa bomu iboromoke, kisha tutatolewa, tutapekwa kwenye nyumba nyingine ambayo tayari ishajengwa. Tumefahamiana? Ama wale wanenao pepo haiyaumbwa wanena la, nyumba iliyoko ni hini hini, itapigwa bomu iporomoke, kisha itajengwa vingine hapa hapa tunapoishi katika ardhi hii hii na ulimwengu huu huu utabadilishwa tu, tavundwa ujengwe vingine, ndio ibadilike iwe pepo na moto. Fikiri umenielewa mpaka hapa. Kwa hivyo masala yana mijadala. Hiyo ni pati ya kwanza ya swala lako. Swala la pili, kama nimekufahamu, watu watahesabiwa vipi?
Yani hapa hapa ulimwengu huu uwanja au sehemu nyingine.
Sasa hapo utapata kulingana na hizi nadharia mbili. Ikiwa ulimwengu ni mwingine, tutakwenda huko kwingine kuhesabiwa. Ikiwa ni wale wanenao ni hunu hunu, utavundwa uasisiwe vingine, utakuwa ni hunu hunu. Ama ipi ni sawa, ni masala ya takabahath, sababu yana Tashabuki kiasi kikubwa yani, mpaka uweze kuzikusanya zile dalili uzinini. Naam, mimi pia sijakufahamu swali lako.
Yaani tunaambiwa ni kwamba mshirikina
Ehe.
kwa baadhi ya misemo ya watu ni kwamba haikubaliwi amali yake hata kuswali namna gani.
Sana. Ningoja. Nimeshakupata. Kuna tofauti baina ya kukubaliwa na baina ya kuiona. Wewe wataka kunambia kama kwamba kuna tanaqudh baina ya neno la Mwenyezi Mungu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kwamba amali yoyote utakao kuifanya hapa, iwe ni ya khairi, iwe ni ya shari, iwe kubwa iwe ndogo, kwa kadri ya dhara, siku ya kiyama utakwenda kuiona. Yani wewe utakwenda kuiona, lakini wewe kwenda kuiona haimaanishi kule itakubaliwa. Sio, umenifahamu? Ni kama shirika likubaliane na wewe, shirika Tanzania, upeleke maembe kutoka hapa, maembe bidhaa fulani, kisha baada ya kuzituma zile bidhaa uende kule, ukenda awe amekuwekea mwenye, amekwambia umeona maembe yako ni haya, hata embe dogo kilieta ataliweka, kisha lakini atakwambia haya nimeyakubali, haya siyataki, nakupa mwenyewe. Kwa hivyo kuna marhala ya wewe kuziona amali zako, kuna na marhala ya Mwenyezi Mungu sasa kuzikubali amali zile wewe uliozipeleka. Na ndio utaona faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Pia kuna swala lingine pia wewe waweza ukaliuliza, iko wapi istighfari? Ikiwa lolote utakalokulifanya utakwenda kuliona. Na huku tumeambiwa mtu akifanya dhambi akaomba toba kwa sharti zake litafanywa nini? Sawa? Kisha mbona utaambiwa lolote utakalokulifanya utakwenda kuliona? Tumefahamiana? Ni maana toba haikukubaliwa. Na ikiwa hutoliona kule, hii aya ina umum, imenena khairan yara, chochote cha khairi utakwenda kufanya nini? Kukiona. Yako wapi masala ya toba? Yako wapi masala ya ihbat? Si angalia toba tu, ha? Kuna na ihbat. Toba huangusha madhambi, ihbat huangusha thawabu. Ni kinyume cha toba. Kuna mambo mtu akifanya madhambi akiomba toba madhambi yale huanguka. Kuna na mtu akifanya mambo mema, kuna mambo fulani akiyafanya mambo mema yale yule, fahabitat a'maluhum. Tunaweza kufanya mambo akienda kule yeye akatajiri ni ghani, akifika kuta akaunti tupu, auliza mvipi? Aambiwa bana, kuna mambo fulani ukifanya hufuta mema, kama vile kuna mazuri fulani hufuta nini? Maovu. Nini hatari? Na ndio utakuta ile hadithi ya Mtume aliona, man qala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, Mwenyezi Mungu humpandishia mti peponi. Jamaa kana kutakuwa mwito akamwambia, wa alaikum an tursilu ilaiha an-nar fatuhriquha, sio? Akawatahadharisha, lakini kuna na moto wa kwenda kuziteketeza. Moto ni maana kuna mambo hapa hapa, wewe mpange subhanallah walhamdulillah wala ilaha ya, umemuona fulani au umeona sura aliyovaa, ghiba. Tumefahamiana? Huku wewe ushite tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mti. Huku ghiba, mti wasumuliwa. Tumefahamiana? Hiyo ndio ihbat wa kuzipomosha amali. Nafikiri tumemaliza. Kuhusu malaika, malaika maumbile yao ni daf'i, kinyume cha maumbile yetu sisi ni tanasuli. Yani sisi hatukuumbwa wote kwa pamoja. Tumeanza na nini? Na Adam, Adam tamzaa na mwingine tamzaa. Hii ndio inaambiwa tasalsuli, tanasuli, tadriji. Yani hatuji kwa pamoja na hatudirikani, hawa hufa hawa ungia, sio? Siku ya kiyama tutadirikana sote, lakini ulimwenguni hatudirikani. Kinyume cha malaika, malaika wameumbwa daf'atan Wahida, kwa sababu wao hawana kuoana, hawana kuzaana, hawana chochote. Kwa sababu ikiwa Mungu alikuwa wataka milioni, amewaumba milioni kwa mara moja. Kwa hivyo wameumbwa wote kwa pamoja, hakuna ambao bado hayaumbwa, isipokuwa tu malaika katika kugawanyiwa kazi yao. Kuna malaika watafanya kazi katika ulimwengu wa dunia, ulimwengu wa akhira hawana kazi. Kuna na malaika ulimwengu wa duniani hawana kazi, kazi zao zitaanza siku ya nini? Ya Kiyama. Kuna na wengine hata hapa ulimwenguni washamaliza kazi kabla haujamalizika ulimwengu. Mathalan, Jibrili kazi yake ni mitumi, na ilipofungwa utumi kazi ya wahi ilikuwa nini? Imekwisha. Labda kuna kazi ya ilhamu sasa, lakini ikiwa kazi ya wahi yake imekwisha. Lakini sasa kuna malaika sasa hivi hawana kazi, lakini wako tayari, na hawa kazi zao zitaanza siku ya Kiyama, kama wale washikaji khazanatun nar na khazanatul janna, au unaowazungumza wewe. Hayo ikiwa pepo na moto haziyaumbwa, lakini ikiwa zishaumbwa wao pia wana kazi kwa sababu wako kwenye kuutotea moto kwa lugha zetu, yani wale wa moto.